Bei ya mafuta ghafi imepanda kwa kiwango cha juu katika muda wa miezi 4 hii leo kufuatia mashambulizi ya viwanda vikubwa vya mafuta vya Saudi Arabia mwishoni mwa wiki, huku lawama zikiendelea juu ya nani aliyehusika hasa na mashambulio hayo. Marekani inadai Iran ndio ilihusika moja kwa moja, lakini viongozi wa Tehran wanakanusha na kueleza tuhuma hizo ni uongo mtupu. Saudi Arabia nayo kwa upande wake inahakikisha kwamba itatumia akiba yake yote ya mafuta kuona hakuna upungufu katika masoko ya kimataifa. Abdu Shakur Abud anaripoti kamili.
Wakuu wa Saudi Arabia wanachukua hatua za dharura kuanzisha tena uzalishaji mafuta katika viwanja vya Aramco baada ya kushambuliwa mwishoni mwa wiki na ndege zisizo na rubani na kuhakikisha dunia kwamba itatumia akiba yake ya mafuta kuhakikisha hakuna upungufu katika masoko ya dunia. Rais Donald Trump wa Marekani kwenye ujumbe wa Twitter jana jioni ameandika kwamba Marekani iko tayari kujibu mashambulio hayo na kuendelea kuandika kwamba hakuna sababu ya wao kutomjua mhalifu, lakini wanasubiri Wasaudia kuamini nani aliyehusika na shambulio hilo na hivyo kuchukua hatua itakayofuata. Wachambuzi wa masoko ya hisa wana wasiwasi kwamba kupanda bei ya mafuta kutaweza kusababisha matatizo katika uchumi wa dunia. Francis Lun, mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Geo Securities, anasema hali hii inaweza kusababisha uchumi wa dunia kudumaa.
The price of gold will rise. Well, it will make a global recession much more likely.
Bila shaka hii itasababisha uchumi wa dunia kudumaa kwa sababu Ulaya tayari iko njiani kudumaa. Ukuaji wa uchumi unakwenda polepole na ukuaji wa Marekani unapungua. Na kitu ambacho hatukuhitaji ni kupanda kwa bei za mafuta na kupunguka uzalishaji mafuta.
Shambulio hilo ambalo ni la kwanza la aina yake kutokea na kupunguza uzalishaji wa mafuta duniani kwa 5% unaonyesha jinsi vita vya Mashariki ya Kati vinaweza kuyumbisha uchumi wa dunia mara moja, wanasema wachambuzi. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo katika ujumbe wa Twitter aliituhumu Iran moja kwa moja, na mshauri wa White House Kellyanne Conway akijibu juu ikiwa Marekani inatafakari juu ya kushambulia viwanja vya mafuta vya Iran hakutoa jibu la moja kwa moja.
Announce a meeting or a non-meeting. But Well, you know, this president and his national security team, Secretary Pompeo, our nation's chief diplomat, there are many options on the table, particularly when it comes to retaliating against malign behavior and protecting American interests.
Unafahamu, rais huyu na timu yake ya usalama wa taifa na waziri wa mambo ya kigeni Pompeo wana njia mbalimbali za kupitia, hasa inapohusu kujibu tabia ya kikatili na kulinda maslahi ya Wamarekani.
Rais Rouhani kabla ya kuondoka Teheran hapo jana kuelekea Ankara, Uturuki, kukutana na marais wa Russia na Uturuki kuzungumzia swala la Syria, alishambulia Marekani kwa kusaidia Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu katika vita vyao nchini Yemen. Wahouthi wa Yemen wanadai kuhusika moja kwa moja na shambulio hilo kupitia msemaji wao Yahya Sarea.
Mashambulio haya ni sehemu ya haki yetu kujibu uhalifu wa uvamizi na kuendelea kuifungia nchi yetu mnamo miaka 5 iliyopita.
Hata hivyo, wataalamu hawaamini ndege hizo zilitokea Yemen kutokana na kwamba ni mbali kufika viwanja vya mafuta vya Saudia vilivyoshambuliwa. Kwa hivyo shambulio hilo linazusha kitandawili kikubwa katika swala la uchumi duniani na ghasia huko Mashariki ya Kati, na nani hasa alihusika na mashambulio hayo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.